Pini ni pini tu, hata kama haijadungwa sehemu ikionekana inaonekana ni pini ambayo inaweza ikadunga sehemu fulani tu ikaleta madhara au ikasaidia kushikilia kitu fulani. Inaweza ikawa hujanielewa msemo wangu, ila kimenuka. Hey, mambo vipi? Mimi naitwa Hamisi Abtuai Hazuu. Karibu kwenye update ya story ambazo unazipata kupitia hapa DJ Hazuu TV. And of course, kama ni mtu ambaye unafuatilia kwenye mitandao ya kijamii, haswa mtandao pendwa sasa hivi wa kijamii, nazungumzia Instagram. Leo aliamka na kimbembe meneja wa WCB, meneja wa Diamond Platnumz Sallam SK, ambapo aliposti kwenye akaunti yake ya Instagram picha ya msanii wake Diamond Platnumz na kuandika kauli tata ambayo iliwacha watu na maswali mengi sana vichwani mwao, na kutwa nzima watu wakawa wanafuatilia kwenye Instagram akaunti yake ambayo ni Salam_SK kupata kujua kwamba nini tatizo au WCB wana tatizo na nani. Sallam SK kwenye picha ya Diamond ambayo aliposti aliandika, kumbe tatizo ni kumpoteza huyu kijana, akaweka alama za mshangao nyingi sana. Waambie familia yako na wazazi waliokuleta katika haya maisha, huyo mtoto kaletwa kwa makusudi maisha haya ili kuleta ukombozi ya dhuluma uliokuwa unaleta kwenye taifa hili. Unatakiwa kujua kwanza hili taifa sasa hivi rais anaitwa John Pombe Magufuli. Kutwa nzima kwenye Instagram watu wakawa wanafuatilia kujua okay, Sallam anamaanisha nani ambaye anamzungumzia. Masaa kama 9 baadaye Sallam SK akaposti kwenye akaunti yake ya Instagram black posti ambayo ilikuwa na caption breaking news, saa 1 kamili usiku wa leo na kuja na makala maalum, naomba muweke bando na simu full charge, notification on, aka hashtag yaliyofichwa yatafukuliwa leo, aka hashtag tena tumekataa kuwa kaa. Kumbuka hii hashtag ya tumekataa kuwa kaa ni slogan ambayo inatumiwa na Clouds Media. Watu wakaendelea kuongeza maswali na kujijibu wenyewe kwamba huenda Ruge kayatibua na WCB. Saa 1 kamili ilivyofika, Watanzania na watu ambao wanamfuatilia Sallam SK kwenye Instagram wakaanza kumnyeshea mvua ya matusi, kumwambia kwamba aeke hiyo makala ambayo alikuwa anaizungumzia kwa sababu muda umepita. And of course, saa 1 na dakika kama 50 hivi akaposti picha ya Ruge Mutahaba ambaye huyu ni mkurugenzi wa vipindi wa Clouds Media na kuandika caption ambayo imetutafsiria halisi kile ambacho alikuwa anakizungumza kwamba kumbe tatizo ni Ruge pamoja na WCB. Ameposti picha ya Ruge na kuandika, kwa heshima ya Joe Kusaga kukuombea msamaha kwa leo bwana Ruge Mutahaba, naamua kukusitiri, ila ukiendelea kuyafanya ambayo unayafanya basi nitayanika maovu yako yote unayofanya kwenye industry ya muziki. WCB haina tatizo na media yoyote na wala haina tatizo na Clouds Media Group, ila huyu Ruge Mutahaba ndiyo mwenye tatizo. Aka hashtag tumekataa kuwakaa. Kuna story nyingi sana ambazo zinazungumzwa mtaani. Nini maoni yako? Dondosha comment yako hapa chini. Usisahau kulike na kusubscribe. Mimi naitwa Hamisi Abtwai Hazuu. Kazi yangu ni kukufikishia update zote za kiburudani hapa kupitia DJ Hazuu TV. Endelea kufuatilia. Usisahau kusubscribe ili pia video zote ambazo naziupload ziwe zinakufikia on time. Click subscribe alafu washa kengele ambayo itakupa notification kila nikiupload video ya aina yoyote ile. Usisahau pia kunifollow kwenye Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Natumia DJ Hazuu.
Kwanza Promo. Sapoti nyumbani.
Sapoti nyumbani.